Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni Tegemeo Amcos. Amcos ambayo inapatikana kwenye kijiji cha Kadengwa kilichopo kwenye kata ya Maputi, halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Leo tumefika hapa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wakulima wakituambia kwamba kumekuwa na uhaba wa magunia katika maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasafirisha korosho zao kutoka hapa na kupeleka maeneo mengine. Hivyo tumefika hapa na kuzungumza na wakulima watuambie changamoto hii kwao imekuwa ikiwatafuna kiasi gani, lakini pia kitu gani ambacho wanakiomba kwa upande wao. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nasi.
Mimi naitwa Juma Hamisi Mchapo, mkazi wa kijiji cha Kadengwa, kata ya Maputi, tarafa Kitangali.
Tumekuja hapa tumezikuta hizi korosho hizi na mnasema kwamba kuna shida ya magunia hapa.
Hapa kweli kuna shida magunia kulingana na mzigo jinsi ulivyo. Sisi wakulima tunaathirika vibaya sana kwa sababu ya tatizo ya gunia hazijafika kuna mwezi sasa hivi.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Hakika Mnangona, mkazi wa Kadengwa, ni mkulima. Kwa matatizo ya korosho kwa chama chetu hiki cha Tegemeo, hasa hapa Kadengwa, tuna karibu wiki 3-4 hazijakuja gunia. Hilo ni tatizo kubwa sana.
Mmejaribu kufuatilia, mpo kimya tu?
Mimi nilimwelekeza mwenyekiti, nikamuulizia mwenyekiti akasema tayari nimeshawaelekeza, wakasema wanafuatilia. Lakini mpaka sasa hivi ndio wiki ya 4 sasa hivi.
Mwenyekiti wa AMCOS.
Mwenyekiti wa AMCOS.
Kwa hiyo kutokana na hii hali wewe unazungumziaje kwa ujumla?
Hii hali mimi naiona kwamba sisi wakulima itaturudisha nyuma sana kimaendeleo, kwa sababu minada inaenda au sio? Na kama minada inaenda, kwa maana sisi baadaye zinaweza zikaja mvua, si unaziona hali ya hewa zipo tu nje.
Mimi naitwa Ibrahim Matias Nampedia, ni mwenyekiti chama cha msingi Tegemeo AMCOS.
Vipi hali ya ukusanyaji wa korosho, mapimo ipoje?
Hali ya ukusanyaji si mbaya, ni mzuri. Mwaka huu nafikiri tumevuka lengo, lakini changamoto iliyopo ipo tu katika gunia. Gunia ni chache na moja kwa moja tu hatuna, maana korosho nyingi bado ziko nje ambazo ni zaidi ya tani 300 katika branchi zangu za chama cha msingi Tegemeo, hali ambayo inanipa wasiwasi kwa sababu wengi hatuna maghala. Kwa hiyo korosho bado ziko nje. Kwa hiyo pamoja na kukosa minada, kwanza jambo la kwanza ni kukosa mnada, lakini kinachofuata pia hali iliyopo ya hali ya hewa ni mvua. Kuna uwezekano hizi korosho zikawa zimenyeshewa mvua zikatoka kwenye ubora. Kwa hiyo hali ya korosho, mazingira ndio yako hivyo.
Unapozungumzia kukosa minada inamaanisha nini? Yani mmekosaje minada?
Tunapokosa minada inavyomaanisha kwamba kwa sababu korosho zina nani gunia, tuna wastani wa zaidi ya wiki mbili hatuna gunia. Maana yake kuna wiki zile za mnada korosho zetu hazijasafiri kwenda mnadani zikaenda kwa hii mnada. Kwa hiyo tatizo kubwa ni gunia.
Sawa, na hii ina athari gani kwenu?
Hii athari yetu kubwa sana sana ni kuporomoka kwa bei. Maana yake wakulima walikuwa wanatarajia walau wapate bei ambazo walikuwa wanapata wenzao, lakini kwa utaratibu jinsi ulivyo kukosa gunia, kilichopo ni kukosa bei ambayo iko mzuri kidogo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumewasikia wananchi ama wakulima wakizungumza kuhusiana na swala zima la kero hiyo, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa AMCOS hii akielezea na kuthibitisha uwepo wa taarifa hiyo na kwamba hali hiyo ya upotevu wa magunia iko hapa ndani ya wiki mbili, tena zaidi ya wiki mbili. Baada ya kupata taarifa hiyo, tumezungumza na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha TANECU kinachohudumia wilaya ya Tandahimba na Newala, ndugu Karim Chipola, akielezea kuhusiana na swala hilo.
Kwa jina anaitwa Karim Hamis Chipola, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Tandahimba Newala TANECU Limited. Nikushukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwanza kabisa niweze kutoa taarifa kwamba sisi kama chama kikuu cha ushirika cha TANECU kinachowasimamia wakulima wa Tandahimba na Newala, katika bajeti yetu tulikisia kupata uzalishaji wa tani 80,000.
Ndio. Ndio.
Badala ya kuzalisha hizo tani 80,000 uzalishaji umekuwa mkubwa. Lakini hata hivyo, kama ushirika tuliweka utaratibu wa kuongeza ziada ya vifungashio, badala ya tani hizo 80,000 kama tulivyokadiria, tukawa na ziada ya tani 20,000.
Ndio.
Lakini hadi hapa tunapoongea sasa, kama TANECU tumeshakusanya tani 97,000 ambazo zenye thamani ya kama bilioni 339. Sasa tayari tulishavuka lengo.
Na ukiangalia huu ni mnada wa sita.
Ndio.
Lakini hata hivyo tukasema kwamba kutokana na mazingira haya na kwamba minada ya sita, na kama unavyokumbuka kwamba kwa minada tunaweza tukafikia zaidi ya 10.
Ndio.
Tukasema tuna wajibu wa kuhakikisha tunaongeza ziada ya kununua gunia. Lakini nichukue fursa hii na kushukuru kwa sababu leo tumeweza kuzigawa. Tulipokea kwa upande wa Newala gari mbili ambazo zilikuwa na robota 204 ambazo ni sawa na gunia 61,200.
Ndio. Ndio. Okay.
Na hapa ninapoongea tumeweza kugawa kwa maeneo ya Newala, na kwa Tandahimba gari iliyotangulia ni moja, na tunaendelea kusubiri gari zingine ili tuendelee kuwapa wale ambao wamebaki, na tumegawa na tunaendelea kusubiri hizo gari, inawezekana usiku zikafika, basi kesho tuendelee kuzigawa na mwisho wa siku wakulima waweze kupata hizo gunia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.